Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Asema pepo mabungo alitoka mubahari akagawanyika vyumba vya maombi, wajasa waombaji tabiri za uongo, kusudi wachungaji wazarau maombi. Ni vile Mungu alisema. Shetani alifanya vile kusudi wachungaji wazarau maombi.
Sawa. Na leo kuna watoto wamezaliwa tunashindwa kuelewa kama jambo hili liko vipi.
Hii ya kusema sema naziri naziri naziri, hapana, ni mambo tu ya akili zao kufikiri vitu vyenyewe wanapenda kutafutia amu njia ya utukufu. Ni utukufu, kutafuta utukufu.
Lakini mbali na hapo hivi na watoto wameshakuwa manaziri, kila amezaliwa naziri, kila mshonee kanzu, mshonee kanzu.
Naziri, naziri huyu, naziri huyu, naziri huyu. Hapana, hapana, vitu vya uongo hivyo. Mimi sikubaliani na hivyo, ni uongo mtupu. Kanisa limeisha chafuka sana. Tabiri za uongo zinazidi kuwa nyingi.
Zinashamiri kanisa.
Pia najua mmekuwa kwenye huduma na yule mama Mariamu zaidi ya miaka 36. Je, kwenye huduma yenu pale haikuwahi kutokea hayo ya kuweka watu kwa huyu ni naziri au huyu ni?
Hapana, hata mmoja. Naziri ndio ni.
Tumekuta maeneo haya unakoishi kuna manaziri wakihesabika si chini ya 1000. Kwa hiyo hawa
Ni mambo ya kuigaiga tu ile, si ya Roho Mtakatifu, hapana. Kuiga si Roho wa Mungu, hapana. Wanaiga, nifanye kama alivyofanya fulani. Nifanye kama alivyofanya fulani. Hata hii butawa yenyewe wanasema butawa butawa. Ni mambo ya kuiga.
Ndio, lilikuwa ni swali lingine la kuuliza. Kipindi kile kulikuwa watu watawa na hivi sasa wamezidi. Yawezekana kila chumba cha maombi kina watawa wawili au mmoja.
Ndiyo watu walitawa na Mungu. Mungu alikuwa anaweka watu asungumze nao, na mtaona mambo yenyewe wanaambiwa kweli ni Mungu alimwambia. Na matunda itaonekana.
Ndiyo.
Lakini hivi ni kuiga, inakuwa kuiga tu
Na hivi je, kwa swali la mwisho la uamsho, bila uamsho kanisa linaweza kwenda mbinguni?
bila uamsho.
Ndiyo.
Hapana, ni upagani. Bila uamsho ni upagani tu, itakuwa ni dini.
Sawa sawa na chama cha siasa.
Hakuna mtu mwenye anaweza kutenda mapenzi ya Mungu bila Roho wa Mungu, haiwezekani.
Ndiyo.
Sababu mwanadamu na shetani wanashirikizana sana kuliko mwanadamu na Mungu.
Mwanadamu na Mungu. Na inatokana na nini? Na huyu ndio muumba wao.
Mwanadamu alitekwa mule shambani, alitekwa. Mungu aliumba vitu vyote, akamuumba mwanadamu ndo wa mwisho. Nyuma ya mwanadamu hakuumba kitu kingine. Mwanadamu ndo wa mwisho, na alimuumba awe mtawala wa vitu vyote Awe mtawala wa dunia, awe mtawala wa vitu vyote, akampa dunia kuwa vyake, wewe ndio mtawala. Sasa shetani alielewa hilo, akamjia, na alipofanya vita na mwanadamu akamteka mateka, akamshinda kwenye vita. Sasa mwanadamu na dunia vyote vikageuka vya shetani.
Aisha kwa mateka wake.
Amekuwa mateka. Ukiwa mateka na vyote ulivyo navyo na wewe ni kwa yule aliyekuteka mateka.
Lazima utembeleshe amri za aliyekuteka. Sawa. Na ili kuwatoa katika hali hiyo ndio kuwaokoa.
Ndio maana Yesu alikuja.
Wapate uamsho.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kwamba tunaposema uamsho ni uwepo wa uongozi wa Roho katikati ya kanisa. Hauwezi kusema uamsho bila Roho Mtakatifu. Ni lazima Roho Mtakatifu aliongoze kanisa ndio tutaonekana kwamba kanisa limeamka.
Nimeamka.
Asante sana.
Jiuliza, jina uamsho lilikuja katika Kiswahili. Na ukiangalia bara hili la Afrika haswa nchini Kongo kwenye tarafa la Fizi ndipo kulitokea uamsho, na huku wanaishi Wabembe wengi. Kwa nini jina hili yalikubeba jina la Kibembe? Sababu uamsho ni Kiswahili, lakini lilishamiri sana uamsho kuliko ujua. Ilitokana na nini?
Ilitokana na Wabembe walifunzwa neno la Mungu kwa lugha ya Kiswahili
Aha. Sawa.
na wakazoea kulizungumza zungumza vile wanavyosoma ndani ya Biblia ya Kiswahili. Hawakuwa na Kiswahili, hawakuwa na Biblia ya Kibembe.
Aha.
Biblia ya Kibembe ilitokea nyuma kabisa, siku hizi za karibu karibu.
Ndiyo, ndiyo.
Tangu sisi kusaliwa, tulisaliwa tunakutana kuna Biblia
Ni Kiswahili.
ya Kiswahili. Na mimi nina miaka 80. Niliwaambia nina miaka 80. Mimi ni mzee Kongo.
Sawa sawa. Lakini vipi, unatuambia kwamba wewe ni mmoja kati ya wanamemba wa kanisa la Free Methodist Church pale nchini Kongo. Je, uamsho ulipiga tu aidha wimbi hilo lilikuta makanisa tu hayo au ilienda mpaka kwenye madhehebu mengine? Uamsho.
Wakati wa mwisho uliposhuka huko kwetu, tulikuwa tungali dhehebu moja.
Hiyo 61. Aha.
Ilikuwa ikiitwa PMGBI.
Ikimaanisha
Union PMGBI.
ndio.
Union des Pentecostales des Missionnaires de Grande-Bretagne et Irlande.
Sawa. Ya, naona wazee bado Kifaransa kiko sawa. Tutaenda tunamuelewa taratibu huko tunakokwenda. Kwa hiyo ilikuwa bado ingali ni dhehebu moja wote kwa pamoja.
Wote
Aha. Sawa sawa. Lakini kuna mambo mlikatazwa ndani ya uamsho. Yapo mambo baadhi, mwanamke asivae kitenge kimoja, mlifunzwa usafi mzuri sana, mlifunzwa vile vile mwanamke asisuke nyele, mkafunzwa namna ya kuingia ibadani na mwanamke amefunika kichwa na mengine yale ambayo mlifunzwa. Lakini je, baada ya uamsho, baada ya miaka ile mitatu iliyopita, wachungaji waliweza kubaki na mafundisho yale au waliyatupilia kwa kuwa uamsho umepita?
walibaki nayo.
Walibaki nayo.
Na uamsho ulifika, ulikutana yale mafunzo yamo ndani ya kanisa.
Sawa.
Mimi niliokoka, kuokoka kwangu mimi ni mwaka wa 60. Vile niliwaambia mbele.
Ndio.
Lakini kumpokea Yesu nilipokea ningali na miaka 10, miaka 10 ya kuzaliwa. Nilikuwa ningali mtoto wa miaka 10. Nikaombewa kumpokea Yesu. Nilipofikia kijana wa miaka 18 nikabatizwa majini na Yesu akanibatiza na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na nilikutana katika kanisa letu amri ya kutokusuka nywele na kutokukaa wazi vichwa kwa wanawake imo. Sasa uamsho uliposhuka, Roho Mtakatifu akathibitisha hilo neno zaidi.
Wale waliokuwa wakilipinga, sijui kama mnazisikia, na ni hivyo,
Ndiyo, tunakusikia. Sawa sawa. Lakini kipindi kile hizi ibada nasikia kwamba mlikuwa mnaweka benchi watu kabla ya kuingia ibadani wanatengeneza maisha. Hili jambo lilikuweje? Ilikuwa ni adhara, walikuwa wanafanya adhara au ni mmoja baada ya mwingine?
ni ilikuwa mmoja baada ya mwingine,
Mmoja baada ya mwingine.
haikuwa kwa watu wote hapana.
Je, na waliokuwa wanawawekesha kwenye hiyo benchi ni wachungaji tu au wakina mama au ilitokana na nini?
Wale walionekana wana vipawa ya heshima ya kuchunga mambo, ambao hawawezi kutapakanya mambo ambayo watu waliungama, nao walishika hii huduma, awe mpastore awe
Walichagueje? Mtu kawaida.
mtu kawaida, kanisa linamuona ni mtu anayestahili.
Lakini tukilinganisha na leo ibada zile za awali, maana leo naona kama kanisani kuna kelele, ni kipindi cha uamsho. Je, watu walikuwa wamenyenyekeje mbele za Mungu? Kulikuwa kelele kama hizi, simu zinalialia na vingine.
Kelele ya kusema kwa lugha, kuomba, kuimba, lakini kelele ya furugu furugu mkanisa, nani atafanya? Haiwezekani. Watu wote walikuwa kimya mpaka yule anayejisikia neema ya Mungu inamsukuma anatenda vile, na wengine wanaona ni Mungu anafanya hivi.
Ndio.
Lakini sawa hii ya kukosa adabu, watu wote walikuwa wanyenyekevu katika huduma,
Ndio.
iwe kwa maombi, iwe kwenye mnakusanyika tu kwa kazi ya Mungu, watu wote wanaheshimu.
Lakini na uingiaji kanisani ulikuweje? Watu walikuwa wanachelewa sana au walikuwa wanafika kwa muda
Kugombania ni wa kwanza,
kuingia ibadani?
kila mmoja kugombania ni wa kwanza, maana watu wote walikuwa na kiu ya mambo ya kiroho, wote.
Ndio.
Na ndio tafsiri ya uamsho, watu wanaamka, wote walikuwa na kiu ya mambo ya kiroho, hapana kiu ya kuonekana, kiu ya kumtukuza Mungu, kiu ya kumsifu Mungu. Ndivyo ilivyokuwa. Mimi nilikuwa ningali kijana, uone mtu angali kijana, nilikuwa na kiu, ningekufa niende mbinguni. Unaona hiyo ni kiu namna gani? Lakini Mungu hakukubali.
Ndiyo. Sasa leo utatuambiaje tufanye nini kama kanisa ili tufikie kwenye uamsho? Sababu ni kama vile uamsho ni jambo jema sana, linatufanya kuwa karibu na Mungu.
Kiu si kitu cha kufunzwa. Inatokana na maoni ya mtu. Lakini watu wamefunzwa kiu, wawe na kiu ya mambo ya kiroho, ndipo Mungu atawajibu. Haya ninayazungumzia nilivyoyaona na nilivyoona kwangu mimi.
Si kwa mwingine bali kwako mwenyewe.
Kwangu mimi nilishikwa na kiu ya kupindukia ningali kijana. Yesu angenijia, na Yesu aliona akanijia. Ningali na ile umri wa miaka 18 alinijia. Nilikuwa naomba mimi mwenyewe, naenda porini, naenda wapi, Yesu ungenijaza na Roho Mtakatifu mimi mwenyewe tu. Na Yesu akaona akanijaza na Roho Mtakatifu. Natokea ule wakati, muda wa mwaka wa 60 mpaka leo, hesabu ni miaka ngapi? Ni miaka 62, sivyo? 62 tangu nilipojazwa na Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Na mpaka sasa ni kila siku ninachungulia namuona iko ndani. Nachungulia hiyo miaka yote mpaka leo. Nazeeka. Sababu ninauoga labda anaweza kuniacha, ndio ninabakia vibaya.
Sawa sawa. Lakini asante sana. Kuna swali lingine labda kaka Joseph ungeliliuliza, karibu.
Ndiyo mzee, kulingana na taarifa tunazozipata mara nyingi, hasa kwa wazee, utasikia mara nyingi anasema mimi niliokoka wakati wa Shikoti, mimi niliokoka wakati wa Shikoti. Je, kati ya Shikoti na uamsho ni kipi kilichotangulia?
Siko tindo wa mbele kabisa.
Ina maana Sikoti alikuja na ule uamsho wa kwanza uliokuja na wazungu.
Sawa.
Aha.
Ni wakati ule wa mwisho wa kwanza ule uliovunja masanamu pale Ubembe.
Ndiyo. Miungu, ndiyo. Alikuwa ni mtu wa wapi Sikoti?
Sikoti alikuwa mtu wa Uingereza.
Alikuwa Mwingereza. Je, alimtangulia yule Mbeleji aliyekuja na mke wake au alikuja nyuma ya huyu Mbeleji?
Alikuja nyuma.
Nyuma ya Mbeleji huyu.
Anakuwa misionari anaifuata Injili aje kujenga kanisa wakati wa mwisho wa kwanza.
Okay.
Sasa yeye Sikoti alifanya kazi kubwa kwetu.
Ndiyo.
Alikuwa kijana mwenye ushupavu kabisa kwa kazi ya kiroho, kama tulivyofunzwa na historia yake. Kwa wakati wake ndio wakati ushenzi, kwa sababu nchi ilikuwa inafunikwa na ushenzi wa uchawi, uchawi wa kuabudu sanamu, kuabudu mashetani. Na wakati wa Sikoti ndio wakati ambapo viliteketezwa kabisa, sababu kwa mafunzo yake ilisababisha uamsho kwa vijana.
Okay. Sawa.
Yaani vijana walisambaratisha ile masanamu yote. Siku hizi tungali kwetu kuna mzee mmoja ameisha fariki siku hizi. Alisema, mimi ninashangaa na Wakristo, tunaenda kwa kilio cha Mkristo, tunaona Wakristo wanasema mtu amelogwa. Mtu amelogwa na ni Mkristo.
Mm.
Mimi ninajiuliza moyoni mwangu, je, hawa watu kumbe wana kitu ambacho hawakijui? Mnanisikia?
Ndiyo.
Sababu mimi nilikuwa mchawi mkubwa, mchawi mkubwa wa hali ya juu.
Mm.
Lakini tuliloga wa vijana wa Kikristo kwa ajili ya kuzambaratisha na kufedhehesha zile sanamu zetu za uchawi, tukawaroga. Hakuna hata mmoja aliyeugua hata kuugua homa.
Hata kikohozi.
Sisi wako alikuwa mtu wa pande za Kaboke.
Ndiyo.
Sisi wako Kaboke tulishindwa, tukaita wa Mtambara. Mtambara maana yake baraka, kule tunaita baraka.
Ndiyo.
Wakaja kutusaidia, wakashindwa. Tukaita wa Nganza, wakaja wakashindwa. Tukaita wa Lulenge, wachawi wote wa Ubembe walikusanyika, waloge wale wa vijana, na waliloga namna zote, hakuna hata mmoja aliyeugua.
Ndiyo.
Tukaelewa hawezi kufa na uchawi.
Mkristo hawezi kufa na uchawi
Kumbe Wakristo hawafi na uchawi. Kuua Mkristo umpige sawa mkuki ama upanga.
au risasi.
Ni vile alisema yule mchawi.
Mm.
Lakini niliacha ile kazi si na hakusema sababu anaokoka, alikuwa mpagani.
Aliongea bado angali mpagani.
Hako mpagani na alikufa mpagani. Alikufa vibaya yule bwana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.